Unapoacha kumwomba Mungu, nini huwa kinatokea? Unapoacha kuomba, unaanza tabia mbaya. Unapoacha kuomba, unaanza kufanya uchaguzi mbaya katika masuala muhimu ya kimaisha. Unapoacha kuomba, unakuwa mbaya na kila kitu. Unapoacha kuomba, unaanza kupoteza thamani yako. Unapoacha kuomba, unaanza kupoteza nafasi. Unapoacha kuomba, unapoteza vichembechembe vya rohoni na kuwa wa mwili. Unapoacha kuomba, unapoteza msukumo na ubora na kufanya makosa. Unapoacha kuomba, unapoteza hali ya upya na kuanza kuoza. Unapoacha kuomba, unaanza kupoteza hadhi yako. Unapoacha kuomba, unaanza kupoteza vitu. Unapoacha kuomba, unaanza kuona watu wema kama adui. Unapoacha kuomba, unaanza kujificha. Unapoacha kuomba, unaacha kuona thamani na uzuri wa maisha yako. Unapoacha kuomba, unaanza mashindano yasiyofaa pamoja na ugomvi. Unapoacha kuomba, unakuwa rahisi kujihusisha na uchawi. Unapoacha kuomba, unaacha kusoma Biblia. Unapoacha kusali, uko njiani kuacha kwenda kanisani. Unapoacha kuomba, nuru yako inakuwa giza. Unapoacha kuomba, unaanza kujifariji katika dhambi. Unapoacha kuomba, kila kitu pamoja na maumbile huanza kupigana na wewe. Omba tu, hata kama hujisikii kuomba. Omba nguvu ya kuomba. Barikiwa sana na Bwana, na kupitia neema yake ukapate ujasiri na nguvu ya kuomba. Katika Kristo Yesu tutashinda.